Master J naye hakuwa producer kwa sababu producer P Funk.
Upande wako wewe Master J sio producer kabisa.
Hamna, hakuna kitu.
Subscribe Miujiza TV.
Bwana, tuwakaribishe wadau kwenye Social Click, sio? Yeah, Mr. Dickens Mkolongo 201 Alpha Generation ni Instagram.
Na kika underscore Miujiza kwenye Instagram humo humo.
Humo humo tu. Noma sana. Oa, mtandaoni mwanangu umeshuhudia kinachoendelea. Unajua? Maneno yamekuwa mengi sana, wadau wametoa hoja zao, comments zao, lakini zaidi ni kutokana na ile interview ambayo ilichukua hatamu bana. Nature alihojiwa kuhusu maproducer Bongo hapa na of course maproducer wawili, P-Funk pamoja na malegend ya P-Funk na mwenzie
Ma legend Master J.
Master J. So mimi binafsi bana, kile kitu mimi nimekichukua, kuna namna nimekichukua. P-Funk mi binafsi is one of the best. Yani hakuna namna utapepesa macho. P-Funk is one of the best. Nafikiri alikuwa sahihi kuzungumza hivyo, ukizingatia aina ya kazi ambazo amezifanya, unajua.
Sasa labda niongee kitu hapo. Ni kweli hakuna ambaye anaweza akataa kwamba P-Funk amefanya makubwa sana kwenye engo hiyo ya producer, umeelewa? Lakini kwa ile clip ambayo mimi nimeiona aliyozungumza, maneno aliyozungumza Juma Nature, mimi binafsi sijayapenda.
Kwa nini? Yani kuna namna gani, yani ameongea kitu gani ambacho wewe kwako umekiona kama kimemess?
Yes, kwanza unajua unaweza kuuliza swali au unaweza ukawa uko sahihi kwenye kuzungumza, lakini kuna namna, kuna vitu ukiviweka tu vinaondoa maana halisi. Unifahamu?
Kwani si clear, iko clear kwamba nani bora, yani nani bora, yani alikuwa very clear, si alikuwa very clear.
Sasa sawa, hao wote ni bora. Unajua huyu Professor J ambayo leo hii kuna baadhi ya watu wanamdisrespect, umeelewa? Amefanya makubwa sana kwenye industry ya muziki.
Sawa.
P-Funk yeye utamtaja kwenye engo ya producer. Tunajua amewatoa wengi akina Albert Mangwair, sijui akina au akina Nature wenyewe akina nani, umeelewa? Lakini sasa tukija kwa P-Funk, kwa Master J, mimi Master J kitendo cha kushiriki kwanza, kitendo cha unajua hata leo ukichukua generation ya vijana wa sasa hivi wengi wamejifunza muziki. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie Mkolongo. Zamani game ya muziki ulikuwa unaimba tu. Unaelewa? Yaani unaimba tu, yani kwamba yani kitendo ukiwa na kipaji tu, ukiwa na talent tu, unaimba. Una muda wa kujifunza, una muda wa kukaa kujitathmini wewe kama mwenyewe. Lakini kitendo cha kuwa uwepo wa Master J kwenye program kama za BSS na nini, umeelewa? Kuchambua na kujaribu kuzungumza ukweli na nini, umeelewa? Kujaji muziki. Kwa hiyo watu wakawa wanajifunza muziki kupitia Master J. Kuna muda mtu anataka kwenda kushiriki kwenye BSS, lakini akifikiria Master J anajiandaa, umeelewa?
Hoja yangu ya msingi, nataka nifahamu wewe binafsi, najua unaelewa, yani tunapomzungumzia mtu kama Master J, tunapomzungumzia mtu kama P-Funk, sawa, ni maproducer nguli zaidi Tanzania, lakini producer gani bora? Kama sasa hivi venye S2Kizzy anaweza kwenda hadharani, unajua, na kusema in fact katika bongo hii mimi ndo producer ambaye nafanya vizuri kwa sababu ninatoa hits nyingi kila mwaka na vitu kama hivyo. So mimi kwangu binafsi, ukiangalia nyimbo ambazo zimefanya vizuri, wasanii wakubwa ambao walifanya vizuri way back, au sio, ni wale ambao walipita katika mikono salama ya P-Funk, au sio, P-Funk Majani. So mimi hapa ninaweza nikakubaliana na Nature kwa sababu hawa watu wawili hao wanaweza wakawa ni watu ambao wametokea katika era moja, yani generation moja ya kimziki, lakini kuna mmoja ambaye alianza kuiona game. Unajua kama naomba nichukue mfano Simba na Yanga, yani hizi ni timu ambazo zimepishana miaka kidogo, lakini tunaweza tukasema ni timu ambazo zipo kwenye generation, kizazi kimoja, sijui unanielewa. So P-Funk tu kuwa miongoni mwa watu ambao wameianza safari yake, ameianza safari yake ya muziki kuanzia mwimbaji, lakini pia hadi kwenye kuandaa muziki, kunampatia yeye uwanda mkubwa kuwa bora. Bro, ogopa mtu ambaye anajua nini anachokifanya.
Unajua mimi nimekuelewa na mimi nataka unielewe kitu kimoja.
Labda tukirudi kwa upande wa S2kizzy anaposema kwamba yeye ni one of the best producer in the country, umenielewa? Lakini anaweka, kuna vitu anaviweka, wanasema kuna categories anaweka au kutoa hits si international si nini, na unaona ana deserve, unajua ana deserve, lakini hawezi kusema kwamba mimi hakuna producer ananiweza kwa kuproduce. Hiyo mimi sija kumsikia akizungumza hicho kitu, na hawezi kuzungumza. Kwa sababu gani hawezi kuzungumza? Anajua kwamba wapo maproducer wana uwezo kushinda yeye, lakini yeye sasa anakwenda kwenye fact. Unajua zile ana factor zake ambazo yeye anakupa.
Basi sawa, si turudi kwenye hizo factors, hizo factors ambazo pengine leo sasa zikatuonyesha kwamba bwana P-Funk au mwanetu Master, au sio, mkali wa kazi, kwamba yuko vizuri, si ndio? Mimi naweza nikaja na hoja hii ifuatayo. Angalia rundo la wasanii ambao wamefanya kazi kwa P-Funk ukilinganisha na wale ambao wamefanya kazi kwa Master J. Angalia kazi ambazo zimepita mikononi mwa P-Funk kazi, na angalia kazi ambazo zimepita mikononi mwa Master J. Lakini pia angalia mafanikio ya kazi hizo ambazo Master J amezifanya, au sio? Na mafanikio ambayo kazi ambazo zimefanywa na Master J zimeonekana na P-Funk, I mean. Sasa mimi nakuja hapa unapomzungumzia Mangwea amefanya kazi na P-Funk, one of the best artists ever, yani bongo hapa, yani was very good, yani alikuwa very talented na ngoma zake zilikuwa zinaenda mjini. Nani alikuwa behind hizo ngoma? Utagundua kwamba P-Funk was behind. Haya, Professor J, unaona?
Sasa tutaenda, subiri. Unajua unapozungumzia hits song ni kweli producer anahusika, lakini 70% hit song anahusika ni msanii.
Okay, nitengeneze hoja hapa. Yaani mara nyingi mtu anafata kizuri. Unajua mtu mmoja anasema mwenye nacho anaongezewa. Yaani hata kama producer anaweza kufanya 30%, lakini kutokana na zile kazi zake kuwa nzuri zinawavutia hata wengine. Ndio maana nakwambia angalia namba inaonyesha kwamba watu walikuwa wanavutiwa zaidi na utendaji kazi wa P-Funk.
Mimi nakuelewa na iko hivi, kwanza kila mtu ana kitu chake special. Of course inawezekana P-Funk amefanya hits nyingi kuliko Master J. Ninaelewa, sijui, I appreciate. Lakini tukija kwa upande wa Juma Nature ambaye ni mkongwe kwenye hii game ya muziki, unapokutana na swali kama hilo, yani mimi point yangu iko hivi kwamba sijakataa kwamba P-Funk ana hits nyingi, unaelewa? Najua pia P-Funk ni producer mzuri na hata Master J producer mzuri, lakini point yangu ya msingi ni baada ya kuona ile clip ya Juma Nature, yale majibu ya Juma Nature mimi binafsi sijayapenda. Kwa sababu gani? Ni majibu ambayo yanaonekana yana chuki binafsi. Unajua, labda ni kwa mfano ukiwa judge unamchukia unemjaji, kuna namna unajua unaweza usiongelee kwa mfano labda upo kwenye tamasha labda au audition ya muziki, nafasi ya kumjaji imefika, unasikuta unaweza ukaanza wewe sura yako ikoje, na unajua zile, yaani unatoka out, yaani uko out of hicho kitu ambacho mnachokifanya, maana hiyo ni chuki binafsi. Sasa kwa Juma Nature akupaswa uonyeshe kama anamdisrespect nani, kwa sababu hata hicho kitu ambacho yeye leo Juma Nature anachokifanya ndicho hicho ambacho leo hii anakutana nacho yeye kwa wasanii kama kina Diamond Platnumz. Yeye anadai kwamba ni legend, amefanya makubwa sana, lakini amini kwamba kuna watu wamemzidi kwenye makubwa, lakini kuna vitu yeye mwenyewe vipenda, anatamani asikie watu wakizungumza mazuri yake pia. Kila mtu ana kitu chake of course. Na kingine, Master J na P-Funk inawezekana pia hata ni watu ambao wana vision tofauti
Kwa maana ipi?
kwenye producer. Yes, nakuja hapo. Kwa mfano, natolea mfano kwamba unajua sisi binadamu sio kila Tanzania ama kila binadamu ambaye anacheza mpira ukafikiri labda hiyo ndio talent ambayo iko ndani ya kichwa chake. Umeshanifahamu? Mwingine anacheza tu kwa sababu mpira ndio unampenda, alafu amejikuta yupo ndani ya mpira alafu hawezi kutoka. Lakini kuna wasanii wachezaji. Kwa hiyo hata ma producer usikute P-Funk before alikuwa sio ndoto yake kwa producer. Umeelewa? Lakini amejikuta kwa sababu kwa maelezo ya Juma Nature kununuliwa vifaa na baba yake na nini, akajikuta kwamba anajifunza nini? Uproducer. Na inawezekana kweli P-Funk nani, I mean Master J. Yes.
Na inawezekana kweli P-Funk alikuwa ni producer mkubwa kuliko Master J, hatukatai. Lakini hawa wote wawili ni malegend. Hao wote wawili wamefanya makubwa. Tumeona Wakazi. Wakazi aliongea maneno mengi sana. Unaelewa? Miongoni mwa maneno aliyozungumza alisema tusimkosee heshima Master J. Ni kwa nini? Kwanza kitendo cha kumcompare Master J na P-Funk Majani ni kosa. Kwa sababu hawa watu wametoa wote wamefanya hits kwenye Bongo. Japokuwa P-Funk naweza nikasema amefanya hits nyingi kama sikosei. Lakini wote wana hits. Yaani sasa uzungumzie Lizer na S2kizzy. Kwa wakati useme S2kizzy one the best producer, unajua amefanya mahiti. No, huyo Lizer mwenyewe kashafanya magomba mengi akina Morgan Heritage, akina nani ya huyo Mondi ka mengi kayasuka yeye. Au kina Lava Lava wote wamewatoa yeye. Lakini kila kitu kinakwenda na time.
Sasa ni sahihi, lakini tubaki kusema kwamba ili kwenye ulimwengu kuna kitu kinaitwa equilibrium, yani mambo yakae kwenye mizania. Nafikiri hata ukiwaweka hapa kwenye mizani bado hakutakuwa na mtu ambaye au hakutakuwa na kitu kinachoitwa pengine mizani sawa, yani uzito
Na uzito hauwezi kufanana kwa sababu gani? Yani in fact iko hivi. Wapo watu wa Master J, wapo watu wa P-Funk Majani. Hao watu wanaosema Master J ni producer wa kawaida ni watu wa P-Funk Majani. Ni sasa kama vile Simba na Yanga. Juzi kati tunajua Simba na Yanga wametambulisha jezi zao, kila timu itambulisha. Kuna ukiwasikiza wana Simba watakwambia jezi ya Yanga ni mbaya. Lakini ukiwasikiza wana Yanga jezi ya Simba ni mbaya. Sio? Yaani kitu cha kwako hata kiwe kina weakness kwa namna gani, hauwezi ukaiona. Na hata kama ukiona unaigeuza inakuwa thamani. Nimeshanifahamu. Kwa hiyo tukiweka leo tukipiga kura tutapata kura kwa P-Funk Majani, tutapata kura kwa Master J. Lakini hao wote mimi naweza nikasema kila mmoja na kitu chake na kila mmoja na mchango wake kwenye game. Na kila mmoja ni producer. Mimi siamini kwamba mtu useme kwamba eti Master J kwa producer, no. Ziko ngoma za kina Buibui ambazo zimehit. Unaelewa? Tunazijua. Nimekusamehe mpe. Hizo ngoma zimesukwa na Master J. Sio, umeshaelewa? Tunajua mengi alifanya Master J, tunayajua.
Okay, sawa, poa. Kwa hiyo wewe binafsi mimi in fact naweza kuanza wewe na nani au yeah, kimsingi ndivyo hivyo kwa sababu the debate is all about who is the best, yani kulingana na Juma Nature.
Yaani kuuliza mimi naenda nani kwenye category ya producers, ndio? Sasa hapo mimi siwezi kumchagua Majani wala Master J. Na sana sana nitawachagua wote.
Wewe una appreciate kazi yao.
Mimi wote na appreciate kazi zao.
Haina
Unaelewa kwa sababu gani? Mimi P-Funk namkubali. Lakini hata Master J pia namkubali sana.
Au sio?
Kwa hiyo Watanzania tuondoke na hiyo, hao wote ni ma legends na tuwatunze. Umeshanifahamu, tuwatunze tu. Lakini tukianza leo kumcompare P-Funk Majani sijui na nani, mwisho siku tutakuja kuwa compare na kina S2kizzy kina nani, mwisho siku tutakosea heshima.
Namba itakuwa mengi. Ah, noma sana, noma sana. Oya, tulikuwa kwenye Social Click na tulikuwa tunapiga story ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye social medias mara baada ya Juma Nature kusema ya kwamba P-Funk is one of the best, lakini kusema kwamba Master J si kitu pengine ukilinganisha na P-Funk. So what, tuambie wewe unadhani ni nini ambacho pengine kinaweza kikawa kina ukweli ndani yake kuhusiana na sakata hili, au wote wewe unaona fresh tu una deserve kukaa kwenye table moja, au sio bana? Ilikuwa ni Social Click, Kiki Miujiza, Mkolongo Junior, mpaka wakati mwingine.